Jina lako ni ngome imara, wenye haki huwa wanalikimbilia wanakuwa salama. Nasi tumekukimbilia wewe ili tuwe salama, na tunakukimbilia kulisikia neno lako namna ambavyo linasema na maisha yetu. Ninaamini kabisa kupitia mafundisho ya neno lako mchana huu wa leo, kuna namna ambavyo maisha yetu yanaenda kubadilika. Kuna namna utu wetu unaenda kubadilika, utu wetu wa ndani unaenda kubadilika katika jina la Yesu. Kupitia neno hili kuna namna mavazi yetu ya kiroho yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Kupitia mafundisho ya neno hili kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaenda kututahiri kiroho, tunaenda kutahiriwa kiroho mchana wa leo kupitia hili neno katika jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema, mtumishi wako akawaambia kwamba sio kwamba waliambiwa watahiri kimwili, bali watahiri kiroho, wakomae wapate ukomavu kwa ajili ya neno lako. Bwana, ninaamini kupitia neno hili kuna namna unaenda kututengeneza, kuna namna unaenda kutufanya upya, kuna namna ambavyo unaenda kutukomboa, kuna namna ambavyo unaenda kuturekebisha kupitia neno lako. Maana neno lako ni uhai, neno lako ni uzima, neno lako ni baraka, neno lako ni ushindi. Oh my God, tunakuomba Roho Mtakatifu katusaidie namna ya kumsikia Mungu kupitia neno hili. Kwa jina takatifu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Pe Bwana sadaka makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Chukua kiti chako uketi na uchukue Biblia yako na your diary, ile kitabu ambacho unaandika ili tuweze kupelekana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo unasema, unajisikiaje? Unajisikiaje kutembea na sanda? Unajisikiaje ukitembea na sanda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajisikiaje ukitembea na sanda? Nafikiri kadri tutakavyoendelea utanielewa. Na tutaanzia kwenye maandiko ya Yohana 11 mstari ule wa 44. John chapter 11 verse 44. Neno la Mungu linasema, yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imefiringishwa vitambaa vya kitani na leso usoni pake. Yesu akawaambia, mfungueni mumwachie aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tusomewe tafsiri ya Biblia nyingine, tusikie na hii Biblia nyingine ina tafsiri namna gani. Hii nimesoma ni ya neno, ama wasomaji hawapo?
Yohana 11:44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikono, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mkamwache aende zake.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka tujifunze jambo moja kwa Lazaro aliyefufuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka utege sikio unisikilize tu vizuri. Kama tunavyoona mtu huyu alikufa na akazikwa. Jina la Yesu libarikiwe. Akaoza. Akaoza kabisa, alikaa kwa kaburi ndani ya siku 4. Lakini Bwana Yesu alipofika kaburini, nini kilitokea? Alienda akamuita akamwambia, Lazaro, amka. Akaamka. Maana yake ni kwamba Yesu alifanya muujiza mkubwa kumfufua Lazaro. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu alifanya muujiza mkubwa sana kumfufua Lazaro. Lakini kuna kitu nataka tukiangalie hapa. Ni kweli Lazaro alitoka kaburini akiwa mzima. Bwana asifiwe sana. Ni kweli ametoka kaburini akiwa mzima. Akiwa mzima kabisa. Wameona amesimama. Wameona ako sawa kabisa. Lakini wakati wengi nafikiri haya maandiko, hata wachungaji wengi tukiyasoma haya maandiko, tunaishia tu hapo tukisema Bwana ametenda nini?
Ametenda muujiza kama vile Yesu alimfufua Lazaro. Ninaamuru kwa jina la Yesu huo muujiza wa Lazaro uje kwako. Ni sawa, alimfufua Lazaro, na hapo tunafikia mwisho. Lakini kuna kitu nafaa kukielewa hapa. Yesu alipomwangalia aliona bado kwamba ni kweli nimemwambia, nimesema afufuke. Lakini Yesu alipomwangalia aliona bado. Aliona huyu mtu kuna kitu hakijakamilika. Ukisoma huo mstari hapo chini anasema Yesu akawaambia, mfungueni mumwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapo juu utaona Yesu anamwambia, anasemaje? Yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imefingirishwa vitambaa vya kitani na leso usoni pake. Kwa hivyo ametoka nje, amefufuka, lakini amefungwa mikono, amefungwa miguu na amefungwa uso. Lakini amefanya nini? Amefufuka. Sio kama kuna mtu ananielewa. Amefufuka ndio, lakini kuna vitu tatu. Amefungwa uso, amefungwa mikono na amefungwa miguu yake. Kuna siku nilifundisha kuhusu maana kufungwa mikono kwa Lazaro kulimaanisha nini, maana kufungwa miguu kwa Lazaro kulimaanisha nini, na maana kufunikwa uso kwa Lazaro kulimaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hatuko hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu alipomwangalia aliona bado, akatoa agizo akasema, mfungueni mumwache aende zake. Maana yake ni kweli amefufuka, lakini bado kuna vitu zimemfunga. Lazaro amefufuka, amepona, uhai wake umerudi, nyama zake zimerudi, lakini ameamka akiwa na sanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameamka akiwa na nini? Kufufuka, amefufuka. Uhai wake umerudi, mtu wao amerudishwa, lakini amefungwa sanda mikono, miguu pamoja na uso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukia mtu mwambie ninajua kuokoka umeokoka. Mwambie kuokoka umeokoka, lakini hauko huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazaro, Yesu amemwambia Lazaro amka. Lazaro akaamka. Lazaro toka nje, akatoka nje. Ndiyo amefufuka, lakini hayuko huru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bado kuna vitu zimemkamata. Sasa hapa nini kilifanyika? Ilihitajika Lazaro afunguliwe. Yesu anasemaje? Mfungueni, mumwachilie aende, mfungueni. Sio kwamba ajifungue, mfungueni. Maana yake amefufuka ndio, lakini kuna vitu zimemfunga. Kuna watu wameokoka, wamempokea Yesu ndio wanasema Bwana asifiwe, lakini bado hawajakuwa huru. Bado kuna vitu zimewafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani kwa njia nyingine Lazaro amefufuka, lakini bado kaburi limemfunga mikono na miguu pamoja na uso wake, lakini amefufuka, lakini bado kaburi limemshikilia. Haleluya. Kuna watu ambao wameokoka lakini bado tabia za kwao zimewafunga. Kuna watu ndio wameokoka lakini mienendo ya kule amezaliwa imemfunga. Hiyo ndio kaburi. Yaani Lazaro amefufuka lakini bado kaburi limemkamata, limemshikilia, limemfunga mikono na miguu. Haleluya. Ndio kuna mtu ameokoka lakini tabia ya kabila yake imemfunga. Wewe ni Mkikuyu umeokoka lakini tabia ya Wakikuyu imekufunga. Wewe ni Mluya umeokoka lakini tabia ya Kuluya bado imekufunga. Wewe ni Masai umeokoka Masai lakini bado tabia ya Kimasai imekufunga. Wewe ni Mkisii umeokoka lakini bado tabia ya Kikisii imekufunga. Wewe ni Mkamba umeokoka lakini bado tabia ya Kikamba imekufunga. Bado haujaachilia yako katabia ka kabila yenu umruhusu Yesu. Ndio umeokoka, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, niko kanisani na dansi naimba, lakini katabia ya lugha ya kabila yenu bado imekushikilia. Geukia mtu muulize ni tabia ya gani imekushika ya kabila yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ameokoka ndio ni Mkristo yuko kanisa lakini kuna katabia ya lugha yake ya kabila yao imemkamata. Mtu ameokoka lakini kuna katabia ya clan Hako kakijiji kakwao bado kuna katabia kamemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Lazaro amefufuka, ndio. Yesu ametumia mamlaka, amemwambia Lazaro amka, Lazaro akatoka, lakini bado kaburi limemfunga. Na ndivyo walivyo Wakristo wa leo. Haleluya. Nilikuwa naambia watu Wednesday, kuna ujumbe Mungu alikuwa ananiambia, akaniambia kuna vitu nilikuwa naambia tu, Mungu akaniambia kwa nini unaniombea na nilishaondoka kwa hao watu? Nishaondoka, siko kabisa kwa hao watu. Haleluya. Na kupitia kwenye haya maandiko kuna kitu nilijifunza hiyo wiki. Nikagundua ya kwamba hata makanisa, hata wachungaji, hata Wakristo wengi wako makanisani, watu wanahubiri, lakini Mungu aliondoka kitambo. Wamebaki tu wameokoka, lakini wamefungwa, wanatembea na sanda, bado kaburi limewafunga. Kaburi la tabia ya kwao, kaburi la mienendo bado limewafunga. Haleluya. Nilikuwa najiuliza kwa sababu Biblia inasema kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko kanisa la hiyo nguvu iko wapi? Haleluya. Kabla ya Yesu Kristo ni malaika walikuwa wanatumwa kupeleka ujumbe, lakini saa hii ni Roho Mtakatifu. Asema kwenye Marko 16 ile 16 anasema waaminio na kubatizwa, ishara hizi zitaambatana na wao. Haya maandiko huwa nayapenda sana. Sasa wewe umeokoka, hizo ishara ziko wapi? Ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Maanake kuamini, unamwamini Yesu alafu unabatizwa. Hawa waaminio na kubatizwa, ishara hizi zitaambatana nao. Kwa jina langu watatoa pepo. Wewe umetoa pepo ngapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa jina langu watafanya nini? Watatoa pepo. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Wewe mwenyewe umeshindwa kujiwekelea mikono. Haleluya. Watakunywa kitu cha kufisha na hakitawadhuru. Madawa umejaza kwa nyumba kama chemistry. Haleluya. Wengine umeandikiwa shindano ya kila mwezi. Na anasema mtakunywa vitu ya kufisha, mtafanya nini? Haitawadhuru. Watasema kwa lugha. Leo ni miaka 5, haujui hata tenzi moja ya kiroho, hata ile kusema tu ri ri ri, basi umeshikilia hapo ri ndio wakupe hiyo ba, hauna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Hivi ulishawahi jua ya kwamba ukiokoka na ubatizwe unapaswa kujazwa Roho Mtakatifu? Ukiona umeokoka na umebatizwa na hujajazwa Roho Mtakatifu, elewa hivi kuanzia leo uko na shida mahali, kuna mahali umebakisha. Sheria za neno la Mungu, ukiokoka na ubatizwe unafaa kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani yako, ulijazwa Roho Mtakatifu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani Lazaro kufufuka amefufuka, lakini bado mizizi yake iko wapi? Kwa jeneza, kwa kaburini. Kufufuka amefufuka, lakini mizizi yake iko kaburini. Ukuokoka umeokoka, unakuja kanisani, lakini bado mizizi yako iko kule kwenu mahali umezaliwa. Haleluya.
Amen.
Miracle hizi hata mnaziona nyingi zinafanyika. Kuna watumishi wa Mungu wanafanya miracle za kweli, lakini 75% ya miujiza zenye zinafanyikanga ni fake, fake miracle. Ni zile za kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni za kutengenezwa, zinatengenezwa. Wewe unaona watu wanapona. Siku moja nilienda mahali, mimi ni mjuaji sana, nikaona watu wanasema vile watu wanapona, mimi nikasema na mimi acha niende nione hii maneno. Nikapata kiblabla, nikaenda hapo. Kaona watu wanashuhudia, kanisa imejaa maelfu ya watu, watu wamejaa. Jamaa mmoja akakuja tu akaombewa hapo, alikuwa na shida ya mguu, mguu imefura. Jamaa akaombewa, akafanya nini? Akapona. Lakini sasa kitu kiliniweka mashaka. Mimi nikiingia kwa kanisa nilikutana huyo jamaa nje, anatembea tu vizuri. Halafu baadaye kwa ibada naona amekuja amefungwa bandage. Na huyu jamaa nilimuona kabisa mimi na macho yangu, hata Mungu ni shahidi na niko madhabahuni. Nilimuona nje kabisa na macho, nikamwona ndio huyu amevaa nguo. Halafu baadaye within nimeingia kanisa masaa kidogo, namuona jamaa amekuja ako na ameshikilia miti. Hata hiyo miti sijui walitoa wapi. Jamaa akaombewa, Na akafanya nini? Na akapona. Na mlivyo vipofu mkaamini. Maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna miujiza ingine hata ukiangalia hivi unaona hii ni fake miracle. Hii ni ya kutengeneza hii. Kama Roho Mtakatifu aliondoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miracle inatoka wapi? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi niwaulize swali, mahali watu wamejichanganya, mahali watu wamejaa vita, watu wamejaa bitterness, Roho Mtakatifu akishuka hapo nini kinatokea? Si ni hao watu kuokoka na kukombolewa? Sasa miujiza inatokea wapi hapo? Miujiza ya kwanza kutoka hapo ni watu watubu dhambi, wamrudie nani? Huo ndio muujiza wa kwanza unatokea. Hallelujah. Lakini huo hakuna muujiza utasikia hapo eti can you prophesy to somebody here? Wapi? Na huyo mtu amejichanganya. Sasa Lazaro kufufuka, amefufuka, lakini bado mizizi ya kufufuka kwake, mizizi ya uhai wake, mizizi ya maisha yake, mizizi ya uhuru, kuwekwa huru kwake, bado kuko wapi? Kwa kaburi. Geukia jirani yako muulize, wewe mizizi yako iko wapi? Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa maana yake ni nini? Maana yake nini? Kwani maana hii shanda Lazaro amefufuka, alafu bado kuna shanda inamfunga, maana yake nini? Ni hivi. Nielewe hivi. Ufufuo wa Yesu Kristo wakati alikuja tulifufuliwa. Kuokoka na kusamewa dhambi ni kufufuka pamoja na Kristo. Hiyo ndio kufufuka. Mtu anapo asema nimeokoka kuanzia leo, nimempokea Yesu na akaenda akabatizwa, hiyo inaitwa nini? Inaitwa wokovu. Wokovu ni ufufuo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nisikilize, mtu anapomwamini Yesu akawa tayari amefufuka kutoka katika wafu. Yaani ukimwamini Yesu umekuwa tayari umefufuka kutoka kwa wafu. Maanake tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Alafu tulipopokea Yesu tukazaliwa, tukafufuka kwa sababu ya nini? Ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ukiokoka, ukisema nimeokoka kuanzia leo, nimezaliwa upya ama nimefufuka, haitoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ndio shida wa Kristo wengi wako nayo. Mimi nimeokoka basi. Yaani umeshaokoka basi, imeisha. Sasa Lazaro amefufuka, Yesu angeondoka? Si amefufuka kwa kaburi? Yesu angesema si umefufuka Lazaro, basi niendelee, tuendelee kupeleka tafuta watu wengine. Nini kingetokea? Lakini Yesu alipomuona Lazaro amefufuka, akajua jamaa kufufuka amefufuka, lakini bado kuna vitu hazijamweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kuokoka umeokoka ndio, lakini bado haujawekwa huru bado. Kuna vitu hazijakuweka huru, kuna vitu hazijakuachilia. Ndio maana kuna kiburi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana una behave kama mtu wa mataifa kwa sababu bado kuna uhuru hauna. Ndio maana uko mwepesi kutukanana. Sura yako kila saa ni ya kubadilika badilika, ni sura ya kukwazika kwazika tu kila saa. Maana bado kuna uhuru hauna. Kuokoka umeokoka, lakini kuna uhuru hauna, kuna kitu bado kimekushikilia. Geukia mtu mwambie hiyo kitu utaachilia leo cha lazima kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa mizizi sasa Lazaro si amefufuka, lakini mizizi ya makaburi bado imefanya nini? Imemshikilia. Sasa na wewe kwa sababu umeshaokoka, mizizi yenye imekushikilia ni mizizi ya tabia zako za kale. Ni hivi, kuna watu wameokoka lakini tabia za kale hamjaacha. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Tunasemanga dawa chungu ndio inaponya. Yaani kuokoka umeokoka, lakini bado kuna mizizi ya kale. Kuna tabia za kale umekuwa nazo hazijakuachilia bado. Yaani kuokoka umeokoka lakini haujabadilika, ni wewe tu yule tunajua. Ni kutamka ulitamka tu, Bwana asifiwe, nimeokoka. Lakini tunajua hasira zako ni zile zile. Tabia yako ni ile ile.
Behavior yako ni ile ile. Kutukana kwako ni kule kule. Masengenyo unakuwa nayo ni yale yale. Kuokoka umeokoka, lakini mizizi ya kale haijakuachilia. Kuokoka umeokoka, lakini bado haujawekwa huru. Jina la Yesu libarikiwe. Tumpe huyu Yesu sadaka, makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Ukiokoka haimaanishi tabia za kale zinaondoka saa hiyo hiyo. Mtu asikudanganye. Ukiokoka haimaanishi tabia za kale, katabia kenye ulikuwa nako kale kanaondoka saa hiyo hiyo. Mtu asikudanganye. Eti sasa nimeokoka na tabia yangu imebadilika immediately. Asikudanganye mtu yoyote ya kwamba ukiokoka tabia yako inabadilika. Hata wenye wanatumia madawa ya kulevya, kama hujaitumia utatuuliza baadaye. Kama ulishatumia madawa ya kulevya ikafika mahali sasa ikakuaffect unataka kuacha, hata ukienda kwa wale watu wana counsel watu na nini, wanakupeanga kidogo kidogo. Hauwezi acha mara moja, kwa sababu kuna watu zimewaffect. Hata watu wa pombe, unakuta mtu mpaka hawezi shika kitu, akishika mikono inatetemeka tetemeka hivi. Sasa lazima apewe nusu glass, unaona anatulia. Sasa akishika kitu inatulia. Anaenda akipewa polepole hivyo, na huko anapewa dawa ya kutoa ile sumu wapi? Kwa mwili, mpaka inafika wakati ile sumu inaisha kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Naye mtu akiokoka, mtu akishaokoka, yale mambo alikuwa nayo ya kale hayaondokangi mara moja. Haleluya. Bwana Yesu. Unakuta mtu ana behave mpaka unauliza huyu kweli ameokoka? Unajua ni kwa nini mtu akiokoka tabia ya kale haiondokangi? Watu wengi wakiokoka hawakubalingi kufunguliwa. Mtu anaokoka na hakubalingi kufanya nini? Sasa nimeombea mtu hapa, Baba, katika jina la Yesu, huyu mtu kuanzia leo ameokoka. Huyu mtu amefunguliwa. Maana yake mtu akiokoka, kitu kinachofanya ni ukombozi. Niliwafundisha hapa kuna vitu tatu kwa mtu akiokoka. Vitu ngapi? Ya kwanza, nilishafundisha hiyo hapa. Kuna vitu tatu kwa mtu mwenye ameokoka. Kuna mtu mwenye ameokoka, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ameokoka na hajazaliwa mara ya pili. Na kuna mtu mwenye ameokoka na hajakombolewa. Umeokoka, haujakombolewa na haujazaliwa mara ya pili. Tabia zako za kale hazijaondoka bado. Lakini mtu mwenye ameokoka na akakombolewa, Bwana Yesu apewe sifa, akazaliwa mara ya pili kwa maji, maanake huyo mtu, Biblia inasema tazama ya kale yameondoka na sasa yamekuwa mapya. Kwa hivyo tabia zake zinaanza kuchange, zinaanza kubadilika. Watu ni wengi wameokoka lakini hawajakombolewa. Watu wanaombea wokovu lakini hawajakombolewa. Nani hapa aliokoka hapa na akafanyiwa deliverance? Wewe uliambiwa tu rudia nyuma yangu na ukarudia nyuma yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baada ya kuokoka haukukombolewa, haukukubali kufunguliwa. Wengine walishika TV na wakapokea nini? Wokovu. Lakini hawakufanya nini? Hawakukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliokoka na TV hapa? Hakuna wenye waliokoka na TV, wenye waliombewa na wachungaji wakaokoka. Sasa nyinyi mliokokea? Basi nyinyi mliokokea na malaika. Kuna rafiki yangu mmoja alituambia, akatuambia yeye aliombewa wokovu na Holy na Roho Mtakatifu na malaika ndio walimuombea wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu akishaokoka anahitaji kufunguliwa ndio aweze kuwa huru. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akishaokoka anahitaji kufunguliwa ndio akuwe huru. Maanake watu wengi wameokoka lakini hawako huru, bado kuna mizizi imewafunga. Watu wameokoka, ndio maana unakuta mchungaji ameokoka lakini atarudi kwao nyumbani kwenda kufanya mila. Atarudi nyumbani Kama kwetu huko Bunyala. Vijana wakati wa kutahiri vijana huko tunawapeleka, wachungaji wanawapeleka tu wakiwa wote wanapakwa matope. Tena wanatahiriwa ile kitamaduni. Hakuna kuwapeleka hospitali. Na wanafungua na hizo mila zote za sijui nini wana yote, na ni mchungaji, na atarudi asimame kwa matope aseme haleluya. Hata leo nashukuru Mungu kijana wangu amekuwa mkubwa. Badala aseme hata leo naomba kanisa liniombee kwa sababu nilipeana kijana wangu kwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Usipopelekwa hospitali wewe si mwanaume. Hata panya zinakuanga, kuna panya mwanaume, kuna umbwa mwanaume, kuna ng'ombe mwanaume, na zinaitwa dume tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa vitu zingine tulishatoka. Unakuta mtu ameokoka lakini tabia zile tabia za kale hazijaondoka. Haleluya. Unakuta una behave like kama kabla yenu. Bwana apewe sifa. Umeokoka lakini wewe mila, kuacha mila. Hai, wewe na mila ni chanda na pete. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameokoka mpaka saa hivi vile tunaongea hivi, kuna vitu hawaaminiki kuzifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Si nilichoma mbuzi hapa nikiwa nimeibeba hapo nje, imebebwa juu hivi. Wazee wengine wanapita wakaniambia, "Pastor, tulikuwa tukuje kwa kanisa yako lakini hatukuji." Nikauliza kwa nini? Wewe ni wa devil worshiper. Kama unabeba mbuzi amechomwa na ni mzima na kichwa haijaiva, hatuwezi kuja kwa hiyo kanisa. Nikasimamishwa na mama mwingine tu, hata sasa anakuanga hapa Mkamba. Kaniambia, Bishop, mbuzi ikiwa mzima asi huko siwezi kuja. Hata bahasha hakuleta. Yaani bado wameokoka lakini bado kuna tabia za kwao zimewakamata. Wacha hiyo, mpaka nilipelekwa kwa chief na bishop. Nikaitwa na chief, chief akaniambia tumesikia umeleta miungu migeni. Nikauliza miungu gani? Nikaambiwa nimesikia siku hizi unachoma nyama mbuzi ikiwa mzima mzima. Sasa nikamuuliza chief, alikuwa mama, mbuzi akiwa mzima aje sasa? Nikatoa picha nikamuonyesha. Akaniambia achana huyo mjinga, waenda kuhubiri injili. Hata wa China wanachomanga ng'ombe. Hiyo wakati mwingine ulifuata nikafikiria tununue ng'ombe tuchome. Haleluya, na tutaichoma ikiwa mzima sasa. Haleluya. Alafu tuiandike devil worship ya mbinguni. Yaani ni nini kinafanya namna hiyo? Unakuta mtu kuokoka ameokoka. Na kwanza kama huyo mama mwenye aliniambia hivyo, huyo mama anaabudu kwa mchungaji mmoja mkubwa sana hapa town, mkubwa sana. Mkubwa. Na anafanya zile vitu anafanya zingine hata sisi kubariki, lakini haleluya. Sasa mpaka nikashindwa sasa hii ya kuchoma na ameona imechomwa na moto eti kisa na maana, kwa nini mahali tulichoma tumezingira na vitambaa? Kwa nini tusichome watu wakiona? Sasa hiyo kuzingira na vitambaa kuna vitu tulikuwa tunafanya huko ndani. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Yaani mwanangu, ukiokoka kuna kitu kinafuata. Ukubali kuombewa, ufunguliwe, uwe huru. Kuna watu wameokoka, hata wachungaji. Kuna wachungaji wameokoka, ni wachungaji wanahubiri, lakini bado hawajafunguliwa, hawako huru. Bwana asifiwe. Mimi zile vituko nimeziona. Zile vituko nimeona mimi, unakuta mchungaji anahubiri kwa soko huko, anahubiri kabisa, unasikia kuna ujumbe kabisa. Alafu baadaye unaenda mahali unakuta amekaa mahali anakunywa kamnyweso. Kwa mnyeso kabisa anakunywa. Haleluya.
Amen.
Anakunywa mnyeso, anakunywa pombe kabisa. Kuna mwingine namjua hapa Gikomba maarufu sana Mkamba, anaitwa Mutiso. Mutiso. Na usipotoa sadaka ile matusi utatukanwa. Na bado
Ni mhubiri.
ni kenge katika msafara wa mamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kenge katika msafara wa mamba. Sasa huyo mtu anatembea na sanda. Mtu ameokoka na anatukana, anatembea na sanda la kutukana. Mtu ameokoka na ana kiburi, anatembea na sanda ya kiburi. Ndio umeokoka lakini bado haujawekwa huru kutoka kwa sanda la tabia ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana ukiona hata hapa kanisani, unakaa kwa kanisa hapa, Na kuna mtu hapa hampelekani, hamsikilizani, yaani nyinyi wote hamjaokoka. Mnahitaji kuokoka. Na kama mliokoka, kuna kitu hakijafanyika, kuna hamjakombolewa. Bwana asifiwe. Hebu muangalie mwenzako, muulize, muangalie muone kama huwa mnasikilizana. Haleluya. Wewe ukiona tu kuna mtu hamusikilizani, hamko pamoja na yeye kanisani, maana yake shida si kuokoka. Kuokoka hata shetani ameokoka bete kama hujaijua. Hata kwa mganga, ushaenda kwa mganga usikia mganga akikwambia shetani akusaidie. Nani ushaisikia akikwambia shetani akusaidie kwa mganga? Anakwambia Mungu afanye nini? Tena wanamuogopa Mungu kama hata waganga wanaendanga kanisa kama hujui. Waganga wanaendanga services za asubuhi au mchana na wanarudi wanaendelea na uganga wao. Waganga wengi ni madikoni kanisani. Waganga wengi ni machairman kwa kanisa. Makanisa haya ambayo sio ya kiroho. Wamejaa huko. Maana hapo huwezi kuja kuwa mganga. Hiyo uganga hapa tunaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mganga anakuambia tu Mungu afanye nini? Lakini nimeokoka. Ni nani huku nje sasa hawezi kuambia hajaokoka nani? Kila mtu kumwambia anakuambia hata mimi nimeokoka. Ndio maana mwimbaji aliimba ile wimbo ati kutendereza. Nani anajua hiyo wimbo? Najua hizi zingine tu za nani milango itafunguka, hiyo ndio mnajua. Hiyo wimbo kuna wimbo unasema tikutendereza, tikutendereza. Tikutendereza thikuici atwikire ya maheni. Yaani Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi imekuwa ya kila mtu anasema, hata kwa mlevi. Unakuta mlevi anasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya. So ulisikia juzi juzi hata nilishangaa. Huyu alikuwa deputy, impeachment deputy. Kwa mkutano anasimama anasema watu wa bar msikubali kuwapatia wakolino wa perform kwa baa zenu. Mpaka nikauliza eh? Kwa hivyo sio uongo, wana perform wapi? Juzi last week nikaona padri anafanya ibada kwa bar, anatembea kwa bar, that is nonsense. Ma Zaburi wewe padri mumwambie, lakini siwezi nikamhukumu. Ni wao wanaruhusiwa hiyo. Sababu hata pombe wanabariki, wanakunywa. Sasa au hata akiingia kwa pombe hana shida. Pombe si wanabariki pombe. Si nimekuwa huko. Nilikuwa karibia na padri hapo kushika ile kanguo ya padri ndio anakaa, sijui tunashikanga ya nini hata. Wanaweka ile, chukua ile sakramenti mnakula, wanaweka, anaweka kwa busa na chukua bia mbili zinamiminwa hapo, anasema imebarikiwa. Haleluya. Wanasemanga pombe sio mbaya, anayekunywa pombe ndio. Sasa padri anaingia eti anafanya ibada, ibada zinabadilika kwa klabu. We, maandiko inasemaje? Usichukue chakula ya mtoto upatie umbwa. Wala usichukue lulu ukatupia nguruwe zikala alafu zikakugeuka. Baraza Zaburi moja, msikae barazani. Yaani eti niende sasa ni hapa ni haleluya. Na mtu anakunywa pombe. Maana ya kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha. Baba, nimeacha hii pombe, nimeacha huu usherati, nimeacha matukano, nimeacha hizi mambo nilikuwa nafanya. Sasa Baba, nimetoka kwa hiyo grupu, ninaingia kwa grupu ya Yesu. Alafu huyo mtu hapo anakunywa pombe, ukimaliza tu aendelee kukunywa na chupa. Alafu mwaseme tumempelekea injili. Injili gani? Haleluya. Hii ndio injili hii. Ni watu wanahubiri lakini wako na sanda. Unahubiri ukiwa na sanda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anahubiri lakini ako na sanda. Na Biblia inasema mtawajua kwa matunda yao. Sio matunda ya ishara na miujiza ndio inawakilisha mtu. Kinachowakilisha huyo mtu Roho Mtakatifu, kwamba anatumika na Roho Mtakatifu, ni hofu ya Mungu iliyo ndani ya huyo mtu. Haleluya. Ni usafi, ni utakatifu alio na huyo mtu. Kufanya ishara na miujiza ni kipawa. Hata mtu kwani kwaya hawa wanaipaka kwaya si wanakunywa alafu ataimba kwaya. Eh? Hata waimbaji wa gospel za hizi gospel hizi wameimba tumebarikiwa, wengi wao ni walevi. So niambie mimi nikiwa nacheza taekwondo tulikuwa kwa hiyo nyumba inaitwa Zimbabwe. Hiyo nyumba ilianguka hapo Nyamakima, hiyo building nyingine hapo. Hapo ndio waimbaji wote wote wa Kikuyu wote walikuwa wanatolea nyimbo hapo. Nimeingia tu, nilikuwa hiyo huko kwa roof huko juu. Unaingia hapo unakuta huyu alikuwa anaitwa Kigodha. Majamaa kwa hapo wanapiga pombe. Haleluya. Ile usherati ilikuwa inaendelea kwa hiyo room hapo, ni uchafu mingi sana.
Alafu akitoka na wimbo hapo, kwanza hiyo kigodha ilishika sana. Sasa hii ako na wanawake wawili. Haleluya. Na injili inaendelea. Injili gani hiyo? Shanda hiyo. Maana ya kuacha, maana ya kutubu ni kuacha, nimeacha, sitafanya tena. Lakini si niambie mtu amesema Baba nisamee, lakini bado ameshikilia na Baba nisamee, hiki kitabu sitakishika tena. Nimeacha Baba tabia ya kushika kitabu, alafu bado iko kwa mikono. Haujatubu. Unakuta we ni Mkristo, umeokoka kabisa. Umeokoka kabisa. Unasema Yesu ni Bwana. Lakini tukiingia kwa simu yako, zile picha za uchi unaangalia kwa hiyo simu. Haleluya. Hizo picha za zile vitu ziko kwa hiyo simu, hata tukiangalia shetani mwenyewe anasema hapo na mimi sio mimi. Simu zako, hiyo simu uko nayo, hata tukiangalia hatukosi nyimbo za kina Keno Maria na Salimu Junior. Kwa hiyo na Alikiba hatukosi hizo nyimbo kwa hiyo simu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukosi hapo. Geukia mtu muulize simu yako tukikagua sasa iko na nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unakuta mtu ameokoka, ile posting ameposti kwa mtandao na anakwambia yeye ni mtu wa kanisa. Wewe ni mtu wa kuzimu. Wewe si mtu wa kanisa, wewe ni mtu wa kuzimu, jehanamu. Mtu wa jehanamu utamjua na matendo yake vile anafanya. Haleluya. Sasa kama daktari akiwa amevaa nguo nyeupe na akajiposti na amevaa ile kitu ya kupima roho hapa, si anajimarket kwamba mimi ni daktari. Na mtu akiposti vitu kwa mtandao na amevaa kama sheitani, anakuonyesha safari yake ni ya wapi? Ni ya kuzimu. Jina la Yesu libarikiwe. Mtawajua kwa matendo yao. Sema amina.
Amen.
Wempe Yesu sadaka makofi mazuri hata kama ni chungu. Haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize. Unaona hiyo sanda. Hiyo sanda ilikuwa imemfunga Lazaro. Ile kuna si imemfunga mikono, ikamfunga miguu na uso. Kuna ule utando wa inaitwaje? Wa buibui. Unaitwaje? Ni ile ni utando. Unajua sasa nikihebu utando hata hujui utando nini. Hiyo nyumba ya buibui. Wacha niuite nyumba. Inaitwaje lugha yenu? Umwelu.
Web. Web.
We?
Mosquito web.
Web.
Yes.
Web. Web si ni kizungu. Na lugha hiyo sio lugha yenu, hiyo lugha ilikuja na watu weupe. Ulwalu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo utando mara nyingi huwa hauonekani na mara nyingi huwa haushikiki, huwezi ushika na hauonekani. Ndio maana kila kitu kakipita bahati mbaya kanakuta kamekujua, haionekani na si rahisi ishikike. Hivyo ndivyo watu waliookoka walivyo na utando ambazo zimejificha ndani yao. Huwezi jua kuna kautando kako ndani yako. Mtu aziye mkikaa hivyo mnacheka kabisa, haleluya, lakini akiingiza hivi anakamatwa. Kuna kautando hakaonekani kako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazaro ameamka ndio, lakini amefungwa na utando wa shanda la makaburi. Huu utando huonekani, umetegwa. Na ukitaka kujua watu wako na utando, siku moja cheza makusudi, ukiruka tu kanyaga huyo mtu, na ujue tu umemkanyaga makusudi, utajua huyo mtu ameokoka. Mimi nakwambia siku ndo utajua ameokoka ukweli. Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo maisha ya Wakristo wengi wakishaokoka yalivyo. Yako kama utando wa buibui. Maana ya kuwa na utando, huo utando chochote kinapita pale, inzi inakamatwa. Everything wewe unakamatanga tu. Matusi unakamata. Masengenyo unakamata. Usherati unakamata. Uongo unakamata. Maana hauonekanangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maisha ya Wakristo wengi waliookoka wakishaokoka yako namna hiyo, yako kama utando wa buibui.
Na leo Mungu anataka tubadilike. Leo Mungu anataka utoke kwa hiyo utandu.
Amen.
Leo Mungu anataka utoke kwa hiyo sanda.
Amen.
Mtu wa Mungu, acha nikwambie. Roho Mtakatifu aliondoka kwa makanisa, aliondoka kwa Wakristo. Roho Mtakatifu aliondoka kwa wachungaji. Hawana hofu ya Mungu. Kanisa halina hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kanisa ina hofu ya Mungu, mnaenda kanisani uchi, mseme mko na hofu ya Mungu. Kanisani mwende uchi kanisani, mseme mko na hofu ya Mungu. Mwende na longi zile za nani za huyu devil worshiper wa Tanzania, huyu anaitwa nani huyu? Huyu Diamond. Uende na hizo longi kanisani eti zimekatwa huko kanisa ya Mungu, ya Mungu. Hallelujah. Alafu ni wa praise and worship team. Uende kanisani umekunywa damu mbichi, unasimama kwa madhabahu umekunywa damu mbichi. Alafu msema kuna hofu ya Mungu. Uende kanisani maziwa iko nje hapo ni kanisani ya praise and worship. Hallelujah. Kanisa, hofu ya Mungu ilienda wapi? Utandu. Sanda, watu wanatembea na masanda kanisani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Hallelujah. Ile hofu ya Mungu kanisani haiko. Usherati umejaa kila mahali. Watu wameokoka, lakini ule usherati wanafanya kwa siri. Na wakikuja kanisani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Umetukanana. Kwa hiyo ploti watu wanakujua vile wewe unatukanana watu. Hata kuna duka ukienda huwezi uziwa. Hallelujah. Hata kijiji yenu ile umezaliwa, ukienda ukisema umeokoka unasema kai. Kama wokovu ni huu acha ukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unakuta mara nyingi tunafanya kitu kinaitwa crusade kwa sababu tabia zetu hazihubiri watu. In fact kabisa tungekuwa tumeokoka, hatungekuwa tumefanya crusade kama tungekuwa na tunaishi kulingana na neno la Mungu. Kila mtu angekuona tu akwambie nipeleke hiyo kanisa. Nipeleke hiyo kanisa. Nipeleke hiyo kanisa. Hebu geukia mtu muulize ni mara ngapi watu wamesema umeokoka? Mara ngapi watu wamesema umeokoka wewe? Hallelujah. Hata wakisema umeokoka, labda kama walisema walikuona tu umevaa wakaona mtu anavaa hivi labda anaweza kuwa ameokoka. Ni lini ulishaongea mahali watu wakasema umeokoka? Hata sura yako pekee inakaa suspect. Unakuta mtu ni kuokoka ameokoka, lakini zile sura anakaa na sura nyingine ya chuki tu, ya hasira, ako tu hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri kama tunabarikiwa. Sasa unakuta utando ama sanda za Wakristo waliookoka ni zile tabia za kale. Zile tabia za kale bado anaendelea nazo. Na nimeziandika baadhi: uchungu, wivu, hasira, uadui, maumivu, vinyongo. Yaani mtu unakuwa na kinyongo na mtu, unakuwa na bitterness na mtu, hofu, wasiwasi, na umeokoka. Kama hizi vitu nimetaja hapo uko nazo, ndio hujakombolewa. Uhitaji ukombolewe leo, ufunguliwe, uwekwe huru. Umeokoka ndio, lakini hujawekwa huru. Bado kuna vitu zimekushikilia hizi. Uchungu, uko na uchungu, uko na wivu, uko na hasira, uko na uadui, uko na maumivu ndani ya moyo. Ukiniona naendelea una maumivu, nasikia uchungu. Kwa nini anaendelea na nilitaka afe? Kwa nini anaendelea na nilitaka aishe? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Una kinyongo na mtu, ulisema huyo sitawahi msamehe, huyo naye nitamlipisia tu, atajua. Hiyo ni kinyongo hiyo. Na umeokoka, uko na hofu. Mtu mwenye hofu, hata Biblia inasema wenye hofu wote na uoga waende wapi? Hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu wa wasiwasi, una wasiwasi kila kama ile dikidiki ya kule kwetu inakaa mbuzi, una wasiwasi kila saa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Geukia mtu mwambie kama hizi vitu uko nazo hujafunguliwa, hujawekwa huru bado. Na wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu hawapei Mungu nafasi wafunguliwe. Hivi ngoja nikuulize. Hivi umeokoka hivi? Wacha hata huko nje, hapa kanisani. Halafu umeokoka hivi na kuna mtu hapo ukisikianga ukimsalimia unaenda kunawa mkono. Ukimsalimia lazima uende unawe hiyo mikono. Na unasema umeokoka. Surely. Na tena unanawa na omo. Mimi hata fulani sitakangi akuje kwangu juu hey, we simtakangi, na muonanga kuna upuuzi mingi sana. Hivi Mungu angeona ile upuuzi wewe uko nayo, unafikiri hata kwa nyumba yako ungeenda? Ungeenda hata kwa nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kuangalia tu, Mungu anaangalia tu. Sasa ukiangalia hapo Bwana Yesu anasema mfungueni mumwache aende zake. Hakusema jifungue, alisema mfungueni mumwache aende Kwa hivyo ili utoke uwe huru lazima ufunguliwe.
zake. Amen.
Sio utajifungua, ni kufunguliwa, utafunguliwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu akasema mfungueni aende zake. Amefufuka ndio, lakini kuna kamba zimemfunga. Mfungueni aende zake. Ili kuokoka umeokoka, lakini unahitaji ufunguliwe na mtu aliye na mamlaka. Kuhani wako akufungulie, akufungue kutoka kwa hiyo vifungo, akufungue kutoka kwa hiyo tabia ya ukoo wa kwenu.
Amen.
Akufungue kutoka kwa hako katabia uko nako, kuna kashanda fulani uko nako, akufungue ukuwe huru.
Amen.
Ukisikia mtu anasema sina amani na Joshua, maana yake ya kwamba kuna kitu kimenifunga. Si nikimwona Joshua nasikia kichefuchefu, roho yangu inachafukwa. Nimefungwa na roho ya nini? Ya chuki. Haleluya.
Amen.
Kuna mwimbaji akiimba hapa, mimi nasikianga kwenda nijisaidie. Uko na roho ya chuki, kuna kasanda kachuki kamekufunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mtu anasimama hapa anashuhudia, anasema mchungaji, baba, hicho unachosema mimi naona hata nitanunua hiyo speaker. Mwingine anakaa hapa anasema angalia vile wengine wanajifanyanga, kila kitu kitamkwa tu yeye anasimama anatoa. Wewe ni pepo kasoro mkia. Yaani ndani yako anaishi sio Kristo bali ni pepo kasoro kamkia hakajatoka. Unajua hii injili mwanangu hii. Yaani ningekuwa sasa ningehitaji gari hapa. Hii miaka nimekuwa ungekuta naendesha magari. Sasa oh my God. Ile injili na kuitusi hiyo injili mlete pesa mtaleta. Kuitusi injili mlete. Hallelujah. Ndio maana Mose mara nyingi mimi nahitilafiana na wachungaji na sio hapa mpaka nyumbani tunahitilafiana na wao kwa sababu kuna njia wananipelekanga sitakangi hiyo njia. Ile kitu hamjaijua, kila moyo wa mtu hapa nitaulizwa.
Amen.
Kila moyo wa mtu hapa nitaulizwa.
Amen.
Maandiko yanasema tutapeana idadi. Ni wacha nipeane idadi nikiwa nimekuambia ukakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukishaacha dhambi, ukiacha, mimi nimeshikia kiburi, nikiacha haufai kunihukumu kwa sababu nimeacha nini? Hiyo nimeachana na hiyo dhambi. Sasa mimi ni mtu mwingine. Lakini mtu akiacha asema nimeacha lakini bado nimeshikilia, huyo mtu atahukumiwa tu bado, kwa sababu umetubu lakini bado umeshikilia dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nikuulize, nitoe mfano na Joshua. Juu hawezi nipiga na kijana wangu. Sio uko na mke? Alafu ongeza mke mwingine. Alafu ikafika pale ukasema sasa mchungaji, nimeamua kuokoka vizuri na sasa nimemrudia Mungu. Unafaa kufanya nini? Ukishatubu? Hujanijibu. Eh? Uachane na huyo bibi wa pili. Eh? Nimeacha. Nimeacha. Nimeacha sasa sina. Kwa hivyo kitu cha kwanza nitapokelewa, lakini hiyo mizigo, huo mzigo nikienda nao sitapokelewa. Kwa hivyo huyo mtu bado atahukumiwa. Maana ya kutubu ni kuacha, sio kutubu alafu bado umeshikilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, mimi nimeacha kabisa. Haleluya, nimeacha kabisa. Lakini ukitoka tu ukikutana na chai unasikia tu kukunywa. Ukitoka ukikutana na chai unasema Na hii inakaa iko na maziwa mingi. Wacha nione kama naweza kunywa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu ni kuacha. Alafu kisha kuna tofauti ya kutubu na kuomba msamaha. Baba, nimetubu. Maana kutubu ni kuacha. Alafu naomba kwa sababu nimeshatubu, naomba unisamehe kwa hilo nililifanya.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Nimetubu, nimetubu. Kutubu ni Baba, nimeacha na sitarudia tena. Alafu sasa Mungu, ninaomba unisamehe.
Amen.
Give me another chance, my Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukija hapo kusema leo pastor, naomba kabisa, uniombee leo ni ukuwe huru kwa sababu ya hasira. Maana yake ni uachane na hiyo hasira.
Amen.
Uache hiyo hasira, useme hiyo hasira kuanzia leo, hasira mimi na wewe basi. Lakini ukiona bado hasira inakutawala, maana yake bado uko kwa vifungo, umefungwa. Kuokoka umeokoka. Sio kama unanielewa. Unaweza kuwa umeokoka lakini haujakuwa huru. Kuna vitu zimekufunga. Hasira imekufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia mtu anakuambia mimi, hey, nitaweka huyo Yesu chini nikurande, nitakuranda. Nitaweka usi nitakuranda. Nikushanda ama nikuranda? Nikushanda. Bwana Yesu apose. Na amefanya nini? Ameokoka. Maanake anamweka Yesu chini. Yesu wake ni wa kutolewa, sio wa kuishi, ni wa kutolewa. Yesu wake si wa kuishi, ni wa kutolewa. Kama Yesu wako ni wa kutolewa, you are very sorry. Tatizo kubwa ambalo linafanya hata Wakristo wengi leo hawabarikiwi, hawaoni baraka, sio kwamba baraka hazipo, baraka zipo, lakini Mungu hawezi akaleta baraka mahali mtu amebeba shanda.
Amen.
Lazaro hangeonana ndugu zake akiwa na shanda. Kufufuka amefufuka, lakini amefungwa macho, mikono na miguu. Hangewaona hata ndugu zake. Hata angeambiwa ndugu zako wamesimama hapa, hangewaona. Kwa hivyo ilibidi afunguliwe zile vitambaa ndio aweze kuwaona watu.
Amen.
Watu tumeokoka, baraka zimeachiliwa, hatuzioni kwa sababu kuna mashanda ya dhambi yametufunga.
Amen.
Hatuwezi endea baraka zetu kwa sababu miguu yetu imefungwa na shanda.
Amen.
Unashika biashara, unashika pesa, inatoweka maana mikono yako imefungwa na shanda.
Amen.
Unaenda unaingia mahali ambapo hukutarajia. Unaenda unafungua biashara mahali hukutarajia. Kwa nini haukufungua ukiona? Maana macho yako yalikuwa yamefungwa.
Amen.
Ndio maana hata kwa ndoa nyingi mnasema I wish. Yote asilimia 99, 99, 1999.1999 kwa hizo ndoa. Sasa hivi ukirudishwa vijana, huwezi huyo mwanamke uko naye. Huwezi huyo mwanamke na huwezi olewa na huwezi olewa na huyo mwanamke. Hesabu. Yaani sasa hii huyu msichana wako arudi mchana. Atakuacha solemba. Ambia bado. Wengine hata hapa kama mimi sasa hivi niambiwa nirudi, nitarudi mbio nikikimbia. Kwenda kusoma mpaka nitaheshimu mwalimu, hata nitapigia magoti. Lakini wakati huu nikiambiwa nisome nilikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu waliingia wakiwa na shaka kwa macho yao.
Amen.
Hawaoni. Biblia inasema watatembea wakipapasa. Watatembea wakifanya nini? Watajikwaa mchana peupe. Jiulize kwa nini unajikwaa na unatembea uso na unaona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu leo kanisa halitaki kuambiwa ukweli. Wanataka tu ukuje upakwe mafuta. Haleluya.
Amen.
Ubebe uende nayo nyumbani. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa wacha nitumie hii maji ya Bishop hapa. Unasema kwa haya maji, kupitia haya maji, kama haya maji vile yaishivyo, hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uganga. Sio kama vile Kristo aishivyo, kama vile haya maji. Maanake Mungu wako ni nani?